Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo nchini. Siku zaenda, miaka inapita, imani yangu bado ya mashaka. Mpaka lini itakuwa hivi? Yesu rudi utuchukue. Siku zaenda, miaka inapita, imani yangu bado ya mashaka. Mpaka lini itakuwa hivi? Yesu rudi utuchukue. Bwana unipe imani ili niweze kupaa juu, imani ile ile ya kwanza uliyompa na Elia. Bwana naomba imani ili nipae juu. Bwana naomba imani ili nipae juu. Bwana unipe imani ili niweze kupaa juu, imani ile ile ya kwanza uliyompa na Elisha. Bwana naomba imani ili nipae juu. Bwana naomba imani ili nipae juu. Kila kukicha nazidi kuzama, mbingu zasikitika juu yangu. Nakuja Bwana kungali mchana, nikilala itakuwaje? Kila kukicha nazidi kuzama, mbingu zasikitika juu yangu. Nakuja Bwana kungali mchana, nikilala itakuwaje? Bwana unipe imani ili niweze kupaa juu, imani ile ile ya kwanza uliyompa na Elia. Bwana naomba imani ili nipae juu. Bwana naomba imani ili nipae juu. Bwana unipe imani ili niweze kupaa juu, imani ile ile ya kwanza uliyompa na Elisha. Bwana naomba imani ili nipae juu. Bwana naomba imani ili nipae juu.
Leo natamani tuweze kugusa sehemu muhimu katika vita ya kiroho ambayo ina kichwa kinachosema unashindaje vita ya kiroho? Unashindaje vita ya kiroho? Mara zote wakati naongea hapa nimekuwa nikielezea kwamba inabidi nguvu tuipate kwa Yesu Kristo. Haleluya. Nimejaribu kutoa akili za watu katika vitu vingine, kwa sababu tunapopigana kiroho Kila mmoja anajaribu kupa ushauri wake. Jaribu kufanya hivi, jaribu kufanya hivi. Lakini ikiwa mnakumbuka vizuri, nimesema kitabu chochote, mhubiri yeyote, final Biblia. Haleluya. Kwa zile baada ya kusema fulani alisema, fulani alisema, ndio Biblia inasemaje? Mchungaji Mbaga lakini alisema. Mchungaji Mbaga ni nani? Biblia inasemaje? Hiyo ndio final. Haleluya. Hata mimi ninayekufundisha hapa, ukiona kuna kitu nimeongea hakiungwi mkono na Biblia, achana nacho. Haleluya. Haleluya. Biblia ndiyo kila kitu. Kitabu cha Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Sura ya 6. Leo tutaambaamba. Leo tunaingia kwenye Bible school leo. Kwa sababu nitakuwa ninadadavua mpaka tutaenda katika lugha ya asili. Kuna maneno fulani ambayo nimeangalia Kiswahili cha kisasa hakijaweka vizuri. Nimeangalia Kiswahili cha zamani hakijaweka vizuri. Sijaangalia Amplified Bible kwamba nayo imewekaje, lakini nilivyo wakati naangalia katika lugha ya Kiyunani hilo fungu, nikagundua vikasoro fulani katika tafsiri ambapo nikasema hapana, siwezi kuviendekeza, lazima tuweze kuweka sawa sawa, maana vina maana kubwa. Siamini kwamba Roho Mtakatifu alikosea kumuongoza Paulo kuweka hivyo vitu ambavyo katika tafsiri zetu waliona kama vile havina nguvu sana. 6:12 Waefeso. Tuanze Kiswahili cha zamani mzee, kama unacho, lakini kama huna soma ulichonacho kwa haraka.
Waefeso 6 mstari wa 12.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, maana vita vyetu si vita kati yenu na binadamu,
Si vita kati yenu na nani? Kwa hiyo usije ukamuona bosi wako kule kazini kwamba ndiye mbaya wako. Haya maneno uyaache. Ukitaka ushinde vita usione watu. Wewe usije ukaona mumeo ndiye tatizo, ukaona mke wako ndiyo tatizo, ukaona watoto ndiyo tatizo. Hushindani na binadamu wewe. Unashindana na kitu kingine kabisa. Endelea kidogo mzee.
bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho.
Bali ni vita dhidi ya jeshi la namna gani?
Ulimwengu wa roho.
Ovu. Katika ulimwengu gani?
Wa roho.
Tulisema ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana, lakini uko halisi. Unaendelea, unafanya kazi na zinaonekana. Endelea.
Tunapigana na watawala wakuu,
Twende taratibu sasa hapo. Tunapigana na watu gani?
watawala
Na watawala, ndiyo?
wakuu na wenye nguvu,
Wakuu na wenye kitu gani? Nguvu.
wanaomiliki ulimwengu huu wa giza.
Wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Haya, tuachie hapo. Mzee wangu, uli download ile nani? Nakuuliza tu swali moja. Uli download ile application tunaita My Version? Ulibahatika uka download? Hakuna. Kuna mtu ame download huko? Hakuna. Ile application ambayo nilisema jana ina version nyingi, juzi nilisema ile ina Biblia nyingi nyingi nyingi. Hakuna. Haya, nenda Kiswahili cha kizamani. Kiswahili cha kizamani, Waefeso. Ndio.
Kiswahili cha zamani.
Naam.
Kwa maana kushindana kwenu si juu ya damu na nyama,
Aha. Kushindana kwenu si juu ya damu na nyama. Endelea.
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Sasa sikia. Nilikuwa nataka kumsema vibaya Amplified, nikasema sijamwangalia. Ni kweli nilikuwa sijamwangalia, lakini wakati mnahangaika nimebahatika kumwangalia hapa haraka sana. Kumbe kwenye hili fungu amelitendea haki kwa Kiyunani inavyotakiwa liwe. Sikiliza, nitaifasiri. For our struggle is not against flesh and blood. Kwa kuwa kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Kwenye bracket, contending only with physical opponents.
Hatushindani tu na maadui au wanaotushambulia walio kinyume chetu ambao wanaonekana au ambao wanashikika. Hapana. But against the rulers, against the powers, against the worldly forces of this present darkness and the spiritual forces of wickedness in the heavenly supernatural places. Neno ambalo nilikuwa natafuta ni against, dhidi ya, dhidi ya. Ukiangalia Kiswahili hakijarudia neno dhidi ya mara kadhaa. Imesema tu mara moja. Bali tunashindana dhidi ya nini? Kiswahili. Turudi pale. 6:12. Aha.
Kiswahili
Kisasa hicho hicho au cha zamani, vyovyote sawa tu kwenye hiyo, wote wako sawa.
cha kisasa. Maana kushindana kwenu si juu ya damu na nyama,
Si juu ya damu na nyama, ehe.
bali ni juu ya falme na mamlaka.
Twende vizuri, bali ni juu ya falme na, naomba hizo uziweke vizuri.
Mamlaka,
Falme alafu kitu gani?
mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
Ehe. Juu ya wakuu wa giza hili. Andika neno wakuu, baadaye mtaniambia hizo categories zilivyo. Ehe.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Neno la Kiyunani ambalo limetumika juu ya, juu ya, hapo ametumia juu ya. Kiyunani kimetumia neno pros, ambayo neno pros ukitaka ulijue maana yake vizuri, ukienda kuangalia kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, anapoelezea kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Utakuta neno pros limetumika tena anaposema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, anatumia neno pros ambalo ni against. Sio against ya kushindana, lakini ni against ya kutazamana uso kwa uso. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Mkabala. Kwa hiyo anapolitumia kwenye vita ya kiroho, kwa sababu Biblia katika lugha, Agano Jipya imetumia lugha ya Kiyunani. Na unapoanza kudadavua barua au nyaraka za Paulo ni tofauti na unavyosoma Yohana. Kwa nini? Paulo alikuwa ni msomi wa hali ya juu wa lugha. Kwa hiyo kuna wakati anacheza na misamiati. Unaweza ukadhani kwamba kwa sababu anajua lugha sana anakubali tu acheze na misamiati, lakini anaangalia uzito wa neno, ndio maana analitumia neno husika. Haleluya. Haleluya. Ndio maana baadhi ya wasomi wanasema wanahisi kwamba Injili ya Yohana mwishoni mwishoni ilikuja kuandikwa vizuri na Marko. Baadhi wanasema kwa sababu gani? Wanashangaa lugha iliyotumika. Kwa mfano, ngoja nikwambie kidogo mfano wake. Yesu anapomwambia Petro, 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 je, wewe wanipenda kuliko hawa? Alimuuliza mara ya kwanza. Mnakumbuka hicho kisa eh? Akamuuliza mara ya ngapi? Akauliza mara ya ngapi? Alafu Petro akafanya nini? Akalia. Kiswahili chetu kimesema je, wanipenda? Je, wanipenda? Je, wanipenda? Ukija katika lugha ya Kiyunani, neno la kwanza ambalo alitumia ni tofauti kabisa. Alisema Petro, Petro, Petra, Petra, agape me. Petro, Petro, unani agape? Akamjibu akasema Yesus, Yesus fileo su. Yani Yesu, Yesu, mimi nakufileo. Yesu akarudia tena akamwambia Petra, Petra, agape me. Akarudia mara ya pili tena anamwambia Yesus, Yesus fileo su. Mwisho Yesu mara ya tatu anamwambia Petra, Petra, fileo su, fileo me. Akajibu naye akamwambia kabisa Yesus, Yesus ginosko fileo su. Yani Yesu, unajua kabisa kwamba mimi ninakufileo, sijafikia level ya kukuagape. Ndio akalia. Kilio ni kwa sababu gani? Yesu alihitaji apendwe kwa upendo wa agape. Yani utanipenda nikiwa niko sawa na nikiwa niko vibaya. Haleluya. Ukitaka ujue watu wanaokupenda, ishiwa hela. Tuko sawa sawa eh? Uwe kapuku kabisa. Hapo utajua marafiki wa kweli wanaofanya nini? Wanaokupenda. Sikia hii nayo ikusaidie. Kuna watu wanakuunga mkono kwenye maisha kwa sababu wanafurahia unachokifanya. Usije ukachanganyikiwa ukafikiri wanakupenda.
Naongea na binadamu au na watu? Usije ukachanganyikiwa kabisa kusema hawa wananipenda. Hapana, ni kwa sababu unachokifanya wanakipenda. Ndio maana wanakuunga mkono. Tuko sawa sawa? Kuna watu ambao wanakuunga mkono kwenye maisha kwa sababu adui ya kwao ni adui wa kwako. Kwa hiyo mnakuwa mnapambana kitu sawa. Usije ukachanganya mafaili ukafikiri wanakupenda hawa watu. Ukaanza kuwafunulia siri zako zote, utaumia baadaye. Mungu atusaidie tuweze kuelewa. Kuna watu wanakuunga mkono katika maisha. Wapo kabisa. Kwa sababu wanafaidika na wewe. Usije ukachanganyikiwa ukafikiri wanakupenda, wanakunyonya. Kuwa makini, usije ukaanza kufungua kila kitu cha kwako kwa watu kama hao. Maana siku itafika wakiona kwako hakuna faida, watafanya nini? Wataondoka. Chunga sana hili. Lakini sikia hii. Kuna watu wanakupenda hivyo hivyo ulivyo, yani kwa gharama yoyote. Na wa kwanza katika hili kundi ni mama yako. Huyo ndiye namba, tuache usanii, huyo ndiye namba moja. Anajua makamasi yako yote, uongo kweli? Anajua kila kitu. Najua kuna mtu ananitazama anasema, unamaanisha mke wangu je? Tutajua siku kwa umeishiwa hela. Ziishe zote, alafu huyo mama abaki akutunze na asikutangaze. Na nyamaza ili iingie akilini. Usije ukachanganya mafaili. Yesu anamwambia unaniagape. Jamaa anamwambia nimefeli kwa sababu hata ile siku kwenye mjadala nilikukana. Kuna bwana mmoja kule Upareni, unajua vijiji na vijiji kuna saa nyingine ugomvi wa vijiji na vijiji. Wakawa wamegombana, jamaa lina nguvu likawapiga watu wa kijiji kingine, kumbe jamaa ametunza ile kitu moyoni mwao. Siku moja wakamuona wakati anapita na rafiki yake wanaenda kijiji kinachofuata, vijana pale wakapangana, wakasema akirudi leo kama anapitia hii njia tunalipiza kisasi. Kwa jamaa akajipanga vizuri, jioni yake yule mwingine anarudi. Ile anarudi tu, wale wa kijiji kile wakajipanga vizuri, wakamwambia leo tunalipa kisasi. Rafiki yake aliyeko naye ambaye ndio rafiki yake kipenzi akamuongelesha kwa kipare sasa, bigwa tutonge hapa, yani pigwa tuondoke. Yani kwa hili hatuko pamoja. Hebu niangalie vizuri. Una habari Yesu anakuagape. Ndio maana anakupenda pamoja na matakataka yako yote. Na niwaambieni ndugu zangu, shetani atajaribu kuambia sasa hivi hupendwi kwa sababu uko hivi. Nikwambie ni uongo. Nina ushahidi wa kutosha ya kwamba huyu Yesu anatupenda mpaka hatua ambayo inafika hatupendeki. Bado akiulizwa anasema nawapenda. Bado akiulizwa unawasemaje, anasema ni wanangu. Sasa lakini bwana tumemkuta yuko baa sasa hivi ameshika bia anakunywa kabisa, anasema mwanangu. Kanisani huko amekuambia hafai, anakwenda motoni huyo, si ndio hivyo tunavyosema eh? Mungu kule akiuliza sema mwanangu. Unaweza kuwa na 5,000, 1,000, 10,000, buku ya karibu. Leta tu yoyote uliona. Hii ni buku ya karibu hii. Ukisikia mtu anakuomba buku ya karibu, jua hairudi. Hebu iangalieni hii. Mmeiona vizuri hii buku eh? Mmeiona vizuri eh? Itazame, itazame ninachokifanya. Umeona eh? Umeona ninachofanya? Mnaniangalia vizuri? Eh? Mmeona ninachokifanya? Wengine hawaoni. Si mnaona ninachokifanya na hiyo buku hapo? Haya. Imebadilika kuwa buku au kuwa 5,000? Imekuwa 500? Imekuwa 100? Imekuwa ni nini? Eh? Nisikilize. Haijalishi shetani amekugaragaza chini kiasi gani, Bado thamani yako mbele za Mungu iko pale pale. Acha kutishiwa na maneno ya watu. Wao watakushusha thamani. Wao watakuambia watakavyokuambia. Watakupachika majina yote, mlevi, mzinzi, tapeli, mwongo. Hiyo ndio kugaragazwa chini namna hiyo. Watagaragaza na maneno yao yote wanayoweza. Matope watakupaka, lakini ile tu wakimaliza, kwa sababu uzuri ni kwamba huwa haileti ladha kumuongelea mtu huyo siku zote. Kwa kuna saa watachoka. Huwa nawaambia kusema wengine ni kama Big G, inaisha utamu. Kwa hiyo itakapoisha, watakapogaragaza kila kitu, watakuanika watakavyokuanika, watakusema watakavyokusema, wakimaliza wataondoa mguu wao. Wakiondoa mguu wao, malaika anakuja anaokota. Akiokota namna hii, anampiga shetani knockout, anamwambia unaona ngapi hiyo? Shetani anasema buku. Haleluya. Sasa sikia hapa. Anaposema against au kinyume na, pros, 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 zote zinarudiwa. Maana yake ni kwamba hii vita katika maisha tulio nayo iko usoni kwetu kila dakika. Ndio sababu Yesu akamwambia Petro, kesheni msije mkaingia majaribuni. Kila saa anasema hivyo. Nendeni kaangalieni kisa cha wanawali 10. Wote walikuwa wana vyombo. Si mnakumbuka vizuri eh? Wote walikuwa na nini? Na vyombo. Wote walikuwa wanamgoja bwana harusi. Wote hapa tunamgoja Yesu, wote tunamgoja Yesu hapa, wote. Lakini saa ikifika sasa ndipo tutajua ni yupi alikuwa anakesha. Na kinachofanya sasa, nisikie vizuri hapa, kinachofanya hao wengine wale watano wanakuwa wenye busara ni kwa sababu wao walikuwa na akiba ya mafuta. Roho Mtakatifu akusaidie kufasiri vizuri kwenye moyo wako. Walikuwa na akiba ya mafuta. Nisikilize hapa tena. Akiba hii ya mafuta inawafanya wakati bwana harusi anakuja, yaani Yesu anaposema hey, hey, bwana harusi anakuja, wanatoka wanawasha taa zao, zina akiba. Hao wengine pia walijaribu kuwasha taa zao, iko sawa? Wakagundua hazina kitu gani? Ngoja nikwambie inakuwaje kiroho hii. Kuna watu wamepoteza nguvu zao za kiroho kwa vitu visivyo na maana. Vinapokuja vyenye maana hawana nguvu tena. Sijui kama hii inaeleweka vizuri. Sihubiri, nafundisha. Kwa hiyo ongea na mimi tu. Safi sawa. Wanawali hawa wote walikuwa na vyombo, ndivyo sivyo? Wote walikuwa na mafuta, ndivyo sivyo? Wakati bwana harusi anakuja, kundi moja lina akiba ya mafuta, si ndio hivyo? Kundi lingine wakasema twende kwa wanaouza. Wakaambiwa hata sasa hivi ukisikia wanaouza maana yake ni wahubiri wa Injili. Haleluya. Yaani hiki ninachokifanya hapa sasa hivi tuna share nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndio tunachokifanya hapa. Ukisoma vizuri Desire of Ages, Ellen White anasema watumishi wa Mungu ni sehemu ya kupitishia. Wakati huo hawatakuwepo. Usije ukadhani kwamba tutakuwa tunahubiri siku zote. Saa hii inakuja Injili itafanya nini? Hata hivi ninavyoongea na nyie, YouTube wameongeza masharti ya kuupload video. Mpaka hivi ninavyoongea na nyie, wana masharti mengi sana. Ukiweka wanakuambia, je, haina lugha hii? Je, haina lugha? Na mtu akikushtaki anasema mimi najua Kiswahili, ameongea neno baya. Ni kesi. Naanza kuendesha kesi. Tumeshaendesha kesi. Na kuna kesi moja mpaka sasa hivi naendesha YouTube ya somo moja. Wameshindwa kunihukumu makosa kwa sababu mimi nimeeleza maelezo kwamba wanachosema sio. Lakini inavyokuwa ni hivi, huko tunakoenda injili itafungwa. Kwa kuna mtu atatafuta angalau aende kupata nguvu ya Roho Mtakatifu, haitapatikana. Ndicho ninachosema hapa. Sasa hawa wengine watano walikuwa hawana akiba. Ina maana wengine walijua kutumia mafuta yao vizuri. Ndio maana nikasema hivi, kuna Wakristo wanamaliza nguvu zao za kiroho kwa mashambulio yasiyo na maana. Sio kila mtu anayekupiga vita unatakiwa kumjibu. Usipoteze nguvu zako kijinga.
Haleluya. Sio kila vita ni ya kupigana. Kwanza elewa standard yako. Wewe ni wa level ya juu. Yaani level yako sio ya kuanza kubishana na watu ovyo. Haleluya. Haleluya. Huwa naambia Wakristo, unapokuwa Mkristo, matendo mema sio tiketi ya kwenda mbinguni. Usije ukajidanganya. Matendo mema ni matokeo ya Yesu aliyeko ndani yako. Unapandishwa standard. Kwa hiyo standard uliopo kuna vitu huvifanyi kwa sababu sio sehemu ya standard yako. Mliona yule mwanaume ameingia bungeni akiwa waziri wa fedha. Ametoka akiwa makamu wa rais. Alipanda gari ile ile. Bodyguard ni wale wale. Kwa hiyo anachukua ile gari na bodyguard ili awe makamu wa rais, au inakuwa ya kwake kwa sababu yeye ni makamu wa rais. Hujanielewa. Kipi kinaanza, kuwa makamu au kuongezewa ulinzi? Siku unapopokea Yesu tu sharp unaongezewa ulinzi. Kwa hiyo kuna vitu huvifanyi kwa sababu ya status ulionayo. Haleluya. Haleluya. Usipoteze nguvu za kiroho kwa vita ambavyo havina sababu. Unakesha na kuomba, unakesha kabisa. Unauliza, hivi unachoombea ni nini? Anakuambia ninachoombea ni hiki. Mama mkwe hanipendi. Kwa hiyo nimeamua kufunga. Mbona hiyo ni vita ndogo ya kukufungisha? Unashindwa kula chakula kwa sababu ya mama mkwe. Siku likija shambulio kubwa utafanyaje? Kuna mtu najua inamuhusu hapa. Mungu atusaidie sana. Unajua kuna sana napokea message, nazitazama nasema hivi hao watu wananichukuliaje? Unakuta mtu anakutumia message, "Pastor, naomba tuungane pamoja kwenye kufunga." Sasa unatazama unasema, nakupa tu mfano, subscriber kwenye YouTube wako 80,000 na kitu, Instagram na zaidi ya watu 46,000 47,000, wote wanatumia message za kufunga. Si mtakuta mchungaji wenu upepo ukija anashika mahali. Mwisho ataanza kulaumu mke wangu, sasa anamtesa pastor wetu siku hizi. Kumbe mama watu hata hahusiki. Sikiliza. Unajua hata unapokuja kwenye, tutaiongelea vizuri hapa. Unapokuja hata kwenye kupambana na nguvu za giza, sio kila pepo unafunga. Hapana. Unatumia nguvu nyingi kwa kitu kidogo. Yaani hata malaika wenyewe wanakutazama, wanasema hivi, huyu mtoto wa baba kutwa nzima hii hajala. Hey. Hapana, I say mimi unavyoniona hapa, sipotezi nguvu zangu za kiroho kijinga. Hiyo kitu nimekataa. Siku inakuja kitu cha maana, nguvu zimeisha. Wapare wana msamiati wao, unasema usije ukamaliza mishale kwa hondo hondo. Maana wakati umeshamaliza mishale ndipo swala anafanya nini? Unabakia. Na hizi nguvu ni nyingi. Mojawapo ni akili yako. Kama kuna kitu kinamaliza akili, kinaharibu ubongo wako, ni msongo. Na sio kila kitu lazima ikupe msongo. Hapa msongo sio kama ni mbaya sana. Kuna msongo mzuri na kuna msongo mbaya. Misongo mingine usiruhusu kabisa, usiruhusu. Niangalie vizuri na mimi nakusogelea ili unitazame vizuri hapa uweze kuelewa hii. Unajinyonga kwa sababu duka lako limeungua. Hiyo ni akili hiyo. Wewe na duka mkubwa nani? Nani alimtengeneza mwenzake?
Kuna mfanyabiashara mmoja wa Marekani aliye kugombea urais, nadhani wakati wa Barack Obama. Huyu bwana ni Mkristo, mtu ambaye anampenda sana Yesu. Siku moja kiwanda chake kiliungua, kiwanda kikaungua. Wakati kinaungua kiwanda pale, akamuita mtoto wake mdogo. Akamwambia, kimbia ukamuite mama. Mtoto anamwambia, ili? Anasema, mwambie mama aje aone tukio ambalo huenda kwenye maisha yake hataliona tena. Wasaidizi wake wakasema, mzee akili zimefanya nini? Kijana yule anahangaika pale, akamkaza anasema, nenda kamuite haraka sana. Kiwanda kinaungua, wameshindwa kuzima moto. Kijana yule akakimbia akamuita mama. Wamama ni emotional. Yaani msije mkawalaumu. Wamama wote wanaenda kwa emotions, kwa misisimko, mihemko, na Mungu aliwaumba hivyo kwa makusudi ili wajue kulea watoto. Kabisa. Wamama wana antena kubwa kuliko wanaume kwenye akili. Ndio maana mtoto wake anaweza akalia nyumbani, yeye yuko sokoni akasense. Anakuambia tu nasikia. Wamama ninawasingizia. Umesikia? Wao wanaelewa. Kwa mama alivyoona kwa mbali akaanza kupiga yowe. Yule bwana akamwambia, usipige kelele, njoo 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 njoo. Kaja akamkumbatia mke wake, akamwambia angalia. Akasema sasa tutafanyaje? Sema tazama, makosa yote ya kibiashara tuliyowahi kufanya yanateketea. Kila kosa la kibiashara tulilowahi kulifanya leo ni mwisho wa. Tunakwenda kuibua biashara mpya yenye nguvu. Mke anachanganyikiwa, jamaa akamtuliza, akamtuliza, kiwanda kikaungua kikaisha. Kwisha kabisa. Yule jamaa akaanza, ingekuwa ni mbongo yamemkuta hayo. Mtakuta katundikiwa drip moja ya maji, nyingine B complex. Sasa sikia hii. Shetani amekopi na kupesti kwa Mungu, lazima ujue hili. Kila kitu anachokifanya amekopi. Kwa hiyo hata wakati mwingine watu wakisema, mbona amefanya hivi, sema hakuna kipya, amekopi, hana cha kwake. Mfumo wa kiutawala ameiga wa Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe alihitaji aitwe nani? Mungu. Na kweli Yesu alivyokuja akamtaja, akasema yeye ni Mungu wa dunia hii. Anamtaja kabisa. Alitaka hicho cheo, lakini hawezi kumaintain status. Kwa hiyo kila kitu ameiga. Sasa anasema katika kushindana kwetu sisi, unashindana na aina mbalimbali za nguvu za giza ambazo zimepangana. Anasema kundi la kwanza ni watu gani? Turudi pale kwenye 12, 6:12. Niliwaambia muandike 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Kategori ya kwanza ni nini? Falme. Alafu anasema ni juu ya mamlaka. Mamlaka, juu ya wakuu, juu ya majeshi. Umeona hayo makundi? Yako makundi mangapi? Haya, tuanze la kwanza. La kwanza ni nini? La pili ni nini? La tatu. Alafu ni tofauti, ni kategori tofauti kabisa. Sasa angalia hivi. Hii ukiichunguza ipo katika ulimwengu wa Mungu pia wa kiroho. Hata Mungu naye majeshi yake ameyapanga. Yamepangwa. Mungu yuko systematic kweli kweli. Ameyapanga vizuri kabisa. Hata majeshi yetu ya kawaida si yana kategori zake. Ngoja nione kama mnajua mpangilio wa majeshi yenu kidogo. Wanajeshi mnyamaze kimya mlioko hapa, msije mkajibu. Renki ya juu kabisa kwenye jeshi ni nini? Kristo wa neema yote. Wanajeshi wakae kimya, masharti yao. Ni masharti yangu hayo. Nataka nione raia. Renki ya juu kabisa.
Ni jenerali. Mmepata. Huyo aliyesema hivyo amepata. Anayetoa komandi ya kwamba nchi iingie vitani ni nani? Ndivyo inavyokuwa hivyo. Ndivyo utakuja itafuata hapo sasa. Japo mwenye ujuzi wa kijeshi ni mkuu wa nini? Ndiye ana ujuzi mkubwa wa kijeshi, mkubwa kabisa kuliko hata amiri jeshi. Sasa iko hivi. Ukienda katika ulimwengu wa kiroho wa Mungu, malaika wamepangwa katika makundi. Sio malaika wote wenye nguvu sawa na vyeo sawa. Viko tofauti. Aliyekuja kuonana na Yoshua alikuwa amiri jeshi. Mnamkumbuka vizuri? Yani ndiye anayetoa command. Akashuka mwenyewe. Yoshua alivyomuona tu namna hii, alifikiri ni adui. Akamuuliza swali, je, upande wetu au upande wa adui zetu? Mnaosoma lugha ya mkoloni ametumia, inategemea na version unayosoma. Lakini ukiangalia King James kama sijakosea ametumia neno nay. Ukiangalia mwingine anasema neither. Yaani kwa lugha rahisi nataka kusema hivi, siko upande, yani kwa adui zenu simo na kwenu simo. Ndio sababu nikamwambia katika hii vita ya kiroho, ukiona Mungu anaingia kupigana, hakutetei wewe, anajitetea yeye. Kwa nini Mungu ajitetee? Ni kwa sababu wewe umeumbwa kwa sura yake, wewe ni wa kwake. Mungu ana makusudi na wewe. Adui anahitaji ya kuharibu wewe ili amharibu Mungu. Ndio maana Mungu anaingilia vita. Ukijua hili utalala usingizi, wala hutakuwa na pressure. Na siku zote nikifundisha hapa, ninyi ambao mnafuatilia na wote mlioko hapa, huwa napenda kusema hivi. Ninapofundisha hivi, usije ukaona kama mimi niko tofauti na nyie. Kama kuna mapambano ambayo unapitia, na mimi napitia. Kama una stress, na mimi nina stress pia. Lakini nimejifunza kuzipeleka kwa anayehusika. Haleluya. Haleluya. Yaani mimi na Mungu ukuta tunaongea, unaweza ukasema huyu mchungaji hivi hivi kweli yuko sawa sawa kweli? Maana kama kuna eneo mimi sijamuelewa, simfanyii Mungu unafiki. Kwamba eti Mungu kwa kweli najua tu una nguvu zote, namwambia straight, kwa kweli hili umetenda au umeliruhusu, lakini sikuelewi una mpango gani. Juzi yule msanii, kuna msanii mmoja alimtukana Mungu. Mtu mmoja akaniambia, "Pastor, hili unalisemaje?" Nikamwambia huyu Mungu ni complicated kuliko mnavyofikiria nyinyi. Mnaweza huku mkasema huyo msanii afe. Ukimuuliza Mungu, Mungu anasema, "Hey, mwanangu kweli ananifanyia hivi." Sasa hamna mchungaji, mnapunguza uzito wa heshima ya Mungu. Nikamwambia haya haya, subiri na mimi nikuulize swali. Mwanao akikutukana unamchinja? Sasa hapana. Nikamwambia kama wewe una upendo kiasi hiki, je huyo? Haleluya. Haleluya. Siwezi kusema kila kitu, lakini niseme tu juu juu hili. Kuna wakati Mungu alinipigania jambo ambalo kwangu lilikuwa ni zito, gumu kweli kweli, ambalo kwenye akili yangu niliamini kwamba Mungu hawezi kunitetea katika hilo kabisa. Nikasema hii imenizidi nguvu. Nikatulia kabisa kabisa kabisa. Na nikwambie kuna wakati Mungu anakupigania hata kama hujaomba. Mpaka uyapitie ndipo utanielewa. Kwa sababu kwa stress niliyokuwa nayo hata kuomba sikuomba. Nikabakia tu kumwambia Mungu najua hapa hakuna namna kabisa. Lakini Mungu akanipigania kwa muujiza mkubwa kabisa. Baadaye ilibidi nimuulize, mbona umenitetea kiasi hiki? Akaniambia nilikuwa sikutetei wewe, nilikuwa napigania jina langu. Haleluya. Haleluya. Sasa hayo makundi yote ambayo unayaona ya wafalme ameiga upande ule mwingine. Wakati Danieli ameomba kwa ajili ya taifa la Israel, malaika alitumwa kumletea majibu. Mnakumbuka vizuri?
Tuko sawa sawa? Au ninazidi kuwachanganya? Malaika alifanya nini? Alitumwa. Alivyoshuka yule malaika pale, anamwambia, Danieli upendwae, siku ile tu ulipotia moyoni mwako nia ya kuomba, anasema majibu yalitolewa siku hiyo hiyo. Lakini wakati ninakuletea, mkuu wa Uajemi akanizuia, nimepambana naye kwa muda wa siku 21. Anasema hata hivyo, katika hao wakuu wa mbele, mmoja wao akaja kunisaidia. Nisikilize vizuri hapa. Anasema na hata hivyo nimemwacha na wakuu wa Uajemi. Kasome vizuri, ametumia neno la kwanza mkuu wa Uajemi, lakini kwenye story akasema wakuu wa Uajemi, wafalme. Anaposema wafalme wakuu, hana maana ya kwamba labda alikuwa anamaanisha mfalme wa Uajemi ndiye aliyepaa akaenda kumzuia. Hapana, anamaanisha katika kila nchi, kila taifa, jinsi palivyo na roho wa Mungu kwenye taifa hilo, kunakuwa na roho wa shetani anayehitaji kulitawala taifa hilo. Kama unanielewa nipungie mkono. Ukihama kwenye taifa, utaenda kwenye wilaya, utashuka taratibu mpaka chini kabisa. Ndio sababu ninyi ambao mnamjua Mungu, ambao mmepewa nafasi na vyeo katika serikali, katika mashirika, nimesema unapokalia kile kiti pale, lazima ujue unamwakilisha nani. Mungu atusaidie sana. Ndiyo maana wakati wa uchaguzi mkiambiwa tuombee uchaguzi, wengi wanasema tuombee tu uchaguzi kwa kawaida, tuombee uchaguzi pawe na amani. Ni zaidi ya kuombea uchaguzi. Maana yake ni kwamba tuna watu wanakwenda katika kugombania nafasi za kisiasa, lakini walienda kupata nguvu kwa waganga. Atakapopata ule, kama ni ubunge, udiwani, chochote kile, ataiwakilisha na kuitetea nguvu iliyompa madaraka. Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa. Inaingia akilini hiyo sasa eh? Haleluya. Ndivyo ilivyo. Zipo kwenye kategori nyingi. Sasa sikia, malaika wa Mungu pia wana kategori zao kama nilivyosema. Nilikuta mtu mmoja kwenye maombi anaomba, anakemea pepo, anaomba anasema, Mungu, Mtume Gabrieli. Nikamtazama nikasema, hivi wewe Gabrieli anatumwa kwenye vitu vidogo vya namna hii? Gabrieli, kwanza unamjua Gabrieli wewe? Ndugu zetu Waislamu wanamuita Jibrili alayhi salam, ambaye wakimsimulia katika hadithi wanasema kutoka tu kwenye ulimi hadi kwenye koromeo la Jibrili ni mausiku sijui 90 sijui mangapi huko, mausiku mengi ya kutosha. Hiyo ni kutoka tu hadi kwenye koromeo. Hizo ni hadithi hizo. Hey. Muulize Zekaria atakusimulia. Ameingia kwenye ibada akatumwa Gabrieli kumletea majibu. Na Gabrieli hatumwi kwenye matukio ovyo ovyo. Ni matukio special yenye taarifa maalum. Hata hapa tulipo tuna malaika wengi wako hapa. Wengi. Na kuna baadhi ya malaika wewe una mafunuo mengi kuliko wao. Ila wako hapa na wanakutumikia. Ila wakiuliza mafunuo fulani wanasema muulizeni. Ni ngumu kuimeza hii lakini utanielewa mbele ya safari. Zekaria si akabishana akamwambia mke wako atapata mimba. Akamwambia ha? Na umri wake wote mzee. Sikia yule malaika alivyotoa introduction. Akasema mimi ni Gabriel nisimamae mbele za Bwana. Ile sentence usikimbie. Biblia ukisoma usisome ukiwa una haraka. Nenda taratibu. Ukisikia mimi ni Gabriel, ukisikia mtu anajiintroduce ujue kuna kitu anajibu.
Haleluya. Haiwezekani tu nisimame hapa niambie mimi ni Mbaga. Ina maana kuna mtu amejitangaza Mbaga mwingine hapo. Kwa hiyo natetea territory. Sasa mimi ni Gabriel, nisimamae. Yaani kwa lugha nyingine, malaika wako wengi. Kuna malaika tangu waumbwe mpaka sasa hivi huenda hawajasogea hata karibu kwenye kiti cha nini? Cha enzi pale. Kwa hiyo wao wakipata information, wanapata information ambayo tunaita ni second hand. Walisikia malaika mmoja akimsimulia mwenzake na mwingine akamsimulia mwenzake, afu anamuuliza unasemaje? Anasema anasema malaika fulani kwamba eti Mungu anasema kwamba anataka atume nguvu ya uzalishaji kwa Elizabeth. Anamjibu anasema mimi ni Gabriel. Yaani kwa lugha nyingine nataka kusema ninachokuambia sijakisikia kwa mtu mwingine, kimetoka kwa mzee mwenyewe. Sasa kwa sababu unabishana na mimi, utakuwa bubu hadi mtoto atakapozaliwa. Ndume ikamaliza ibada ikatoka. Zekaria, habari za huko? Bwana, nini kimekupata mzee? Napiga picha ya kibinadamu, makuhani na vikanzu vyao na vibarakashia vya Kiyahudi wanamzunguka. Halafu anawapa ishara, anambia malaika amefanya nini? Usije ukashangaa siku, unajua aliyefaulu zoezi ni Mariam mama yake Yesu. Alivyotokewa tu upewe ile salamu. Baba, inawezekanaje neno hili? Yaani utatumia njia gani? Neno la Kiyunani lilotumika pale ilikuwa sio la kipinzani, ilikuwa ni la maelezo kwamba hapa nilipo sijui mume. Itakuwa kuwaje? Nataka unipe, yani nimekubali lakini nataka maelezo. Kaambiwa tu nguvu za aliye juu zitakujia juu yako, utapata mimba, kitakachozaliwa ni kitakatifu. Sikia maneno yake, anasema na iwe kama Bwana alivyofanya nini? Bisha uone. Tuje kwenye upande wa pili sasa. Unapokuja kupambana na nguvu za giza sasa, ziko kwenye category. Kuna nguvu za giza ambazo hazina mpango na wewe, maana wewe sio threat kwao. Yaani hata ukikatiza hapo ukipita, hata hawana habari. Maana wewe sio tishio kwao. Lakini kuna nyingine ukatiza tu unakuwa makini, sema huyu aliyepita hapa ni mwanajeshi wa nyota fulani, lazima tujipange. Wanakutazama sema huyu ni komando, lazima atumie askari wa kutosha. Ndio sababu katika mashambulizi ya kiroho hayafanani. Mungu akusaidie uweze kuelewa hili. Hayafanani. Mnakumbuka yule mtoto ambaye alikuwa na kifafa akapelekwa kwa wanafunzi wa Yesu? Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakashindwa kumtoa yule pepo. Baadaye Yesu akaja. Yesu alipokuja akasema mleteni kwangu. Akaletwa. Akamuuliza mzazi, amekuwa hivi tangu lini? Akasema tangu utoto. Tuko sawa sawa? Tangu utoto. Yesu alivyoona umati wa watu unakuja, akamkemea. Alivyomkemea akawa vizuri. Safari ya Yesu kutoka pale, haongei na wanafunzi wake, kila mmoja amenyamaza. Hujanielewa? Ukitaka unielewe hiki ninachokisema, nenda na mumeo safari, umwelekeze njia abishe, alafu apotee. Akipotea sasa afuate ile njia yako, hamuongei. Mtaenda tu hapo ni kimya kimya, maana wanaume hawataki kushindwa. Wanatembea tu, wanatembea. Mwanafunzi mmoja nahisi, mimi nahisi huenda kawa ni Petro, kama sio Petro atakuwa ni Yohana. Wale wana wa ngurumo walikuwa na maneno sana. Akasema, Bwana, mbona sisi hatukuweza? Yesu akamwambia, aina hii, nenda kaangalia lugha ya mkoloni inasema of this kind, aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kufanya nini? Swali lilikuwa mbona sisi hatukuweza? Anasema aina hii. Nenda kaangalie mwandishi mwingine kwenye story hiyo hiyo. Anasema mlikosa imani. Kwa nini? Anasema mlikosa imani. Mwingine anasema aina hii haiwezekani. Wengi wanaposikia isipokuwa kwa kufunga na kuomba, wanadhani ni kufunga tu, kutokula. Nenda kaangalie dhana yote ya kufunga, sio kuacha kula peke yake. Anatuambia Ezra na kina Nehemia vizuri, anasema nasi tukafunga ili kujinyenyekeza. Nisikie, nguvu za Mungu zipo, hazijawahi kupungua hata siku moja. Tangu zishushwe zipo. Tatizo ni kibebeo cha hizo nguvu ambacho ni wewe na mimi. Kikiwa kimejaa kiburi, nguvu hazipati pa kukaa. Kwa inabidi upunguze vitu ndipo uweze kubeba nguvu za Mungu. Kama hujanielewa sema rudia. Wewe umeenda kuchota mahindi, alafu mfuko wako, gunia lako umejaza magunzi, alafu umemwambia mahindi ni gunia zima. Kama una akili timamu itakubidi umwage magunzi kwanza. Tuko sawa sawa? Ukimwaga ndipo unaweka kitu gani? Nguvu za Mungu zipo. Anapoambia aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Yaani kwa lugha nyingine nataka kuambia hivi, ninyi ndani yenu kiburi kimejaa. Mlikuwa mnashindana nani awe mkubwa. Kwa hiyo sehemu ya kuweka nguvu zangu ili zianze kufanya kazi sioni. Ndio maana nyie mkashindwa. Naomba Mungu akusaidie uelewe hiki kinachokwenda kukifanya. Baadhi ya mambo yenu yamekwama kwa sababu ya nguvu mnazopambana nazo ni kubwa kuliko aina ya nguvu mnayotumia kupiga. Kwa hiyo inakubidi uingie kwenye maombi ya kufunga. Na sio kila kitu cha kufunga. Unaweza kusema pasa, nitajuaje kwamba hiki kinataka kufunga? Angalia jinsi ambavyo mashambulizi yanakuja. Hata kwenye Biblia tunapokuja kwenye maombi ya uponyaji, Yakobo anaelekeza vizuri, anasema mtu wa kwenu hawezi na aombe. Kwa kabla ya kwenda kusema jamani, mzee wa kanisa naomba mniombee, mchungaji naomba uniombee, anasema cha kwanza omba, kwa sababu huenda ni ka design kadogo, ukiomba itafanya nini? Alafu ndipo mwishoni kabisa anasema kama huyu mtu anaonekana kwamba hawezi kabisa, amejaribu hizi njia imeshindikana, maana mojawapo ni kuimba zaburi. Haleluya. Zote zimeshindikana, sema ndipo na waite wazee nao wampake mafuta kwa jina la nani? La Bwana. Anasema hata kama ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ndio maana kwenye kanisa la Sabato huwezi kuona huduma ya mafuta ni ovyo ovyo, kwamba tunakuja kutangaza jamani, Jumamosi ijayo upako. Ni kwa sababu kwa mujibu wa Biblia ile huduma ina stage zake. Na wazee wa kanisa kwenye kitabu chao kinaitwa Mwongozo wa Wazee, kuna mwongozo unaelezea mtu apakwe mafuta namna gani. Wazee wanajiweka wakfu. Kwa nini wanajiweka wakfu? Ni kwa sababu familia inayoita kwamba jamani, tuna mgonjwa hapa nyumbani, tunaomba mje mumpake mafuta. Maana yake ni kwamba familia inasema tumejaribu njia zote, imefanya nini? Imeshindikana. Hili jeshi huenda ni kubwa. Kwa hiyo maaskari hawa wanajiweka wakfu kwa Bwana, wanakuwa sawa, wanakwenda pale, wakifika wanafanya ibada, wanampaka mafuta mgonjwa, wanapaka mafuta. Wakimaliza kupaka mafuta, anasema waondoke eneo hilo. Sio wanapaka mafuta alafu wanaambia kuna uji hapa, sema leta tugonge, leta leta leta. Waondoke hilo eneo. Na wengi wamefasiri vibaya huduma hii, wakidhani ya kwamba eti mtu anapakwa ili afe vizuri. Nenda kaangalie Biblia, haijasema hivyo. Inasema na kuomba kwa imani utamuokoa mgonjwa. Haleluya. Nawapa tena nyingine wasaidie. Situishie hapa. Wakati Petro amekamatwa, mnajua ile ilikuwa ni vita ya kiroho eh? Walimkamata Yakobo wakamuua, kanisa likanyamaza. Walipokuja wakamkamata na Petro, kanisa likasema awamu hii hatunyamazi. Tumejua hii ni vita ya nini? Ya kiroho. Wakaingia kuomba. Wakati wanaomba ndipo Mungu akasema hapa inabidi nimtume yule malaika. Haleluya. Malaika akashuka. Kwa sababu anafahamika mpaka viumbe. Yaani hii meza hii. Nyie mnaweza msimjue. Ikibweta akishuka Gabrieli hapa kinamjua. Ile tu ameshuka pop. Bawaba zote zinaachia, zinamuelewa, zinampa saluti. Mlango unafunguka, anaingia, anaingia mpaka kafika kule alipo nani? Petro. Sasa Petro si ni mzee wa maono? Huwa mara nyingi anaona maono. Akaguswa. Alivyoamka namna hii, akambia twende. Kamba zote zikaachia, vaa viatu tuondoke. Kufika hivi milango yote iko wazi. Mwanaume akaendelea na safari. Kufika njiani, malaika akamwambia mimi naenda zangu. Wewe nenda. Kasome vizuri. Yeye akadhani anaona nini? Kuna siku utatendewa muujiza mpaka utafikiri unaota. Hata kwenye kanisa huwa kuna kitu mimi nawaambieni, hatujatumia nguvu tuliopewa inavyotakiwa. Na hapa mnisikilize, na ikiwezekana mnaoweza, wale ambao mko kwenye level ya maamuzi, na maanisha wazee wa makanisa, mabaraza ya kanisa, ifikie kiwango mtumie hii nguvu, kwa sababu imekaa bila kutumika. Nakupa mfano. Inatokea chuo kimoja kinaamua kusitisha watu wetu wasifanye mitihani kwa sababu ya imani. Umenielewa vizuri hapo? Wanaweka mitihani siku ya ibada kabisa, kwa makusudi kabisa, kwa makusudi kabisa. Alafu nyie mnakuja kuambiwa habari hiyo, mnapoambiwa mnasema tu basi tuombe. Simple namna hiyo. Sio rahisi hivyo. Kanisa likae chini lifunge kwamba Bwana, kama katika hicho chuo kuna mkuu wa chuo ambaye anapingana na ibada ya kwako, hataki uabudiwe, hataki kuleta uhuru wa dini, aondoke kwa jina la Yesu. Ni rahisi namna hiyo, na ataondoka. Wewe mkuu wa chuo ambao kwenye level ya maamuzi, heshimu dini zote na madhehebu yote. Wakikwambia walokole tunataka kufanya ibada, tunakwenda kufanya ibada, watengenezee mazingira ya ibada. Wakikwambia Waluteri, watengenezee mazingira ya ibada. Wakikwambia Wasabato, tengeneza mazingira ya ibada. Hawa waombaji kwenye chuo ndio wanaosaidia amani iwepo chuoni. Kuna saa unajiuliza sema hivi, wangesikia panauzwa bangi ungejisikiaje? Unasikia watu wanaomba, unawafukuza shule. Je, ukisikia wanauza bangi au pombe? Yaani anayeomba anafukuzwa shule. Umenielewa vizuri eh? Anayevuta bangi na anafanya nini? Kuna tofauti gani hapa? Kanisa lifikie hatua litumie nguvu yake. Niongee na hili tena. Mwenzetu ndani ya kanisa kwa mfano, unaweza kukuta kwamba kuna mtoto katika kanisa letu wa familia moja. Na hiki ndicho Mungu atusaidie kiondoke. Unajua tuna tabia ya utengano, yani unamuona mtoto wa fulani ni wa fulani, lakini kiukweli sisi ni wamoja katika Kristo Yesu. Wote sisi hapa ni ndugu moja. Mtoto wa fulani amepitia changamoto kubwa, mwingine mpaka amedrop shule. Tuko hapo tunaangalia tu, tunatazama tu, tuko hapo tunaangalia tu, na tunaanza kujadili tu, fulani mtoto wake anaumwa sana, ameshindwa hata kuendelea na masomo. Sio muda wa kujadili, ni muda wa kuitana kanisani na kusema jamani, ameumwa, ameshindwa kwenda shule, ndio tukutane Jumapili moja, tukutane Jumamosi moja, tukutane Jumatano moja, tukutane Jumanne moja, wote tufunge na kuomba asubuhi mpaka jioni, huyu mtoto apone arudi shule. Fanyeni hivi mtaniambia. Kwa sababu kuna watoto wengine wanapambana na nguvu kubwa, kwa kuwa zile nguvu za adui zimeanza kuona wanakwenda kuwa nani baadaye. Kwa hiyo ndio maana anaanza kushambulia, anaanza kushambulia. Na sisi tunakaa na kujadili, na unakuta kuna mijadala mingine unaisikiliza mpaka unaogopa. Unasema hivi askari wa Mungu wako serious na hii vita au wanaelewa kinachoendelea? Unakuta viringe vimekaa kwa sababu mtoto wa fulani amepagawa na pepo. Badala ya kuingia kwenye maombi tunaanza kusema mzazi wake alikosea wapi? Si ndio hivyo tunaofanya hivyo eh? Au alienda kwa waganga. Tena itokee unafanya biashara ndio kabisa wamemtoa nini? Wakati mwenzako naye anahangaika, asema nitatokaje kwenye hili giza? Watu wanakosa ujasiri. Kwa mfano, mtu anapitia changamoto ya kibiashara, anashambuliwa. Nilitamani sana mzee wa kanisa, ni kwa sababu tu nilijisahau kidogo. Nilitamani tuje na kitabu cha mashauri juu ya uwakili hapa. Tungesoma ndoto moja ya Ellen White aliyoonyeshwa. Alipelekwa katika roho, akaona kikao cha Lucifer na malaika zake wakijadiliana dhidi ya watu wa Mungu wanaofanya biashara, ambao wanaingiza fedha kiuchumi vizuri, wako vizuri kiuchumi. Wakajadiliana, akasema tufanyeje? Wakakaa na mikakati yao, wakasema kundi la kwanza tuwafanye kuwa wachoyo, wasitoe zaka na sadaka, maana wakitoa wanauathiri ufalme wetu. Umeisikia vizuri hiyo? Kundi lingine wakasema twende sasa tukashambulie hawa ambao tutawaachia mali zao, wataendelea kuwa na mali zao kama kawaida, lakini wakisikia matoleo waambie watafilisika, waambie wataishiwa, wajaze uchoyo. Anasema lakini kundi lingine hao tusiwape mali, tuhakikishe tunashambulia biashara zao, wafilisike kabisa. Ndio sababu wakati mwingine kuna mambo nayaona mpaka natoa machozi, nasema hivi hawa Kristo wanaelewa? Mwenzenu alikuwa level ya juu fulani vya kibiashara, iwe ni mkulima, iwe vyovyote vile, au ni kazi. Wakati akiwa kwenye cheo, kwenye hiyo kazi, alikuwa anachanga mabati ya kanisa, alikuwa analeta mifuko ya simenti kanisani. Kweli si kweli? Fitina zimeingia, amefukuzwa kazini, ameshushwa, yuko chini kabisa. Ninyi badala ya kuingia kwenye maombi mnabakia kumsengenya. Hata ile mifuko alikuwa analeta ni ya ufisadi. Najua kaka sindano ni kagumu kama Mama Samia, tukameze hivyo hivyo jinsi kalivyo. Hivi unaweza kweli unamwona mwenzako ameanguka kibiashara kabisa, alikuwa yuko vizuri, wakati yuko vizuri mlikuwa mnakaa vikao kabisa kwenye baraza la kanisa, mnasema tuna wageni kutoka division wanakuja, nasema tufanyeje? Twende tukaongee na fulani atusaidie angalau kulipa hoteli mausiku matatu. Mnafika pale mnamwambia, anasema silipi mausiku matatu, nitalipa siku zote ambazo watakaa. Bwana akubariki. Siku mashambulizi yameanza, amepigwa, amedrop pop. Mijadala inaanza. Kwanza alikuwa anaringa sana. Ngoja niliseme hili maana Mungu ni shahidi ndani ya moyo wangu, anasoma mpaka ndani, anajua ninachokisema ninamaanisha kutoka moyoni mwangu. Katika vitu vinavyonifurahisha, nafurahia sana nikitembea mikoa yote, nchi nyingi ninazotembea, nikifika nikikuta wacha Mungu wanamiliki mali, moyo wangu unashangilia. Nafurahi kabisa, nasikia raha, nasema hiki ndicho tunachokitaka. Maana hawa wakizimiliki hawatajenga klabu au baa. Zikimilikiwa upande wa pili, wanazitumia kwenda kinyume na ufalme wetu. Sasa nikwambie, hata kama una karoho ka Kawivu na kufundisha namna ya ukashinda. Kaangalie kitabu kinaitwa Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza au Nuru kwa Kanisa, namna ya kushinda choyo na wivu. Ukimwona mwenzako ana kitu kizuri, ana duka zuri, ana gari zuri, ana shamba zuri, mtoto wake amefaulu, wakati wa kwako amefeli, nenda kampongeze. Nenda kabisa, karoho kanauma, lakini nenda tumwambie njoo tuombe, njoo tuombe kidogo. Tena muombe kabisa, sema Baba, ninakutukuza kwa ajili ya ndugu yangu maana umempa magari. Huku karoho kanafanya nini? Wakati unapoomba vile, afu kaambie karoho kako, uma utakavyouma, lakini namuombea baraka huyu. Haleluya. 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 Mungu atusaidie sana. Kuna mashambulizi yanaendelea na kuna wakati mwingine inabidi tuungane pamoja, lakini nimalizie kwa mafungu haya. Sikiliza maneno haya. Luka 10:19. Naomba tu niyasome kwa haraka ili niweze kuokoa muda. Luka 10:19. Anasema, tazama nimewapa amri. Haleluya. Tazama nimewapa kitu gani? Amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Haleluya. Wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Nguvu ngapi amesema? Kwa hiyo kama ni wafalme tumeambiwa tutakanyaga. Haleluya. Kama ni mamlaka amesema tutafanya nini? Kama ni majeshi tutafanya nini? Kwa nini tunapewa hii nguvu? Andika hili fungu haraka sana. Wakolosai 2:15. Wewe andika tu, mimi nitakusomea. Wakolosai 2:15. Kama umeandika sema amina. Na kusomea, sikiliza. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka. Umesikia vizuri? Enzi na nini? Na mamlaka, na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Wakati Yesu yuko msalabani pale, unamuona yuko pale, alipigwa na hizi nguvu zote. Wafalme walipiga, mamlaka zilipiga, majeshi yalipiga, na kana kwamba anaishiwa nguvu. Hapa ndipo napompenda Mungu. Hapa kuna wakati unaweza ukamwona kama vile anaishiwa, kumbe ndipo anaanza. Haleluya, haleluya. Nilikuwa namwambia mtu mmoja hapa kwamba wakati mwingine unaweza ukaona kama Mungu amekukandamiza, ameachia, unakandamizwa. Sio kwamba unakandamizwa, ni staili yake ya kupigana. Haleluya. Kuna saa atakukamata Mungu mwenyewe, atakuingiza kwenye kabati, tena kabati ambalo ni lina vumbi, na ukijaribu kutoka namna hiyo unapiga tu chafa, alafu unakemea kwa jina la Yesu, anakuambia ndio mimi Yesu mwenyewe ndiye nimekubana hapa. Kumbe anafanya vile ili adui zako wasikuone. We huku umelalamika. Unajua Yesu akiwa msalabani pale, wakati inaendelea ile zoezi katika ulimwengu wa roho, nimesema katika ulimwengu wa nini? Sio wa mwili. Alikuwa yuko vitani, mwanaume alikuwa anapigana, anapambana, majeshi yote yakaachiliwa kwake. Naweka katika picha ya kibinadamu, anasema akazishangilia kwa huo msalaba. Maana yake neno ambalo limetumika hapo ukiangalia vizuri, anasema alizivunja kwa mkogo. Yaani ukitazama lugha ya picha iliyotumika, ilikuwa inatumika kwa majeshi ya Kirumi yanapoenda kupiga maadui zao, wakimaliza kuwapiga wanachukua makamanda wao, haleluya, wanawafunga kamba, wanawaburuza. Kwa hiyo wakati unamuona Yesu yuko msalabani pale, Lucifer alikuwa anaburuzwa tu, alafu malaika wanashangilia. Haleluya. Akabakisha zoezi moja la kuchukua funguo za mauti, ambao ndio tishio. Unapomuona mwanaume yuko pale msalabani anasema Elohim, Elohim lama sabaktan, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akaisalimu roho yake, akaingia mautini.
Katazame ili nalosema lifikirie kwa wazo la kiroho kuliko la kimwili. Nenda kamwangalie kabla hajafa, kuna mahali alijigamba mwenyewe. Akasema mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Alafu anaongea maneno haya, anasema kwa kuwa mimi nitautoa uhai wangu kisha nitautoa tena. Nani anayeweza kufa alafu ajifanye hai? Hakuna. Tena anasema hakuna aniondoleaye, ila mimi nitautoa alafu kisha nitafanya nini? Alivyomaliza, kama vile makaburi au mauti ingekuwa inasema, ingesema hivi, tumewahi kupokea wafu, lakini huyu aliye kuja tangu Ijumaa. Haleluya. Ndipo mwanaume anatoka siku ya Jumapili asubuhi alfajiri, anatoka kwenye kaburi akiwa mshindi. Amemnyang'anya yule jamaa funguo zote. Alafu jinsi alivyo mtanashati smart, anaichukua sanda, anaikunja vizuri, anaiweka hapo, alafu anaondoka. Mwanamama anakuja. Wale wa mama ndio waliompenda Yesu mpaka mwisho, wanampenda mpaka akiwa maiti. Haleluya. Anakuja pale sema yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Alafu ghafla malaika anamwambia unamtafutaje aliye hai kwa wafu? Ndipo baadaye anapotoka na ushindi wote. Siku moja aliwaambia wanafunzi wake, mimi naenda zangu, yuaja mkuu wa ulimwengu huu. Unasikia? Hana kitu kwangu. Ukisikia akazishangilia kwa huo msalaba, ni sawa na Yesu anapiga kelele za ushindi akisema nimeshammaliza adui yenu kabisa. Mimi nimeshuhudia mtoto mdogo wa Nasari akifukuza pepo wachafu. Mara nyingi natoa kisa chake na wananiangalia sana kwenye YouTube. Mama yake siku moja anasema, yani akikusikia ukimsema kwenye YouTube anafurahia zaidi. Kwa sababu ni katoto kadogo sana, kaleta kwangu kwa ajili ya maombi na kanashambuliwa mpaka roho iliniuma. Nikasema mtoto mdogo kama huyo anashambuliwa na nguvu za giza, na zikija anaziona, anasema hao wanakuja. Nikaongea kwa level ya kwake ya kitoto, kanaitwa Junior kadogo. Nikamwambia Junior, angalia mkono wangu, wakija niambie. Akaniambia hao wamekuja. Nikamwambia sasa angalia, umeona mkono wangu? Nikamwambia sasa. Akasema naona mchungaji. Nikamwambia sasa ona ninachofanya. Kwa sababu kuna movie vikatuni wanaviangalia vinaitwa Ben 10, ambavyo wana saa sijui inafanya hivi natoa vitu fulani fulani. Nikamwambia unafahamu Ben 10? Anasema ndio. Nikamwambia sasa mkono wangu una nguvu zaidi ya Ben 10. Angalia nitakachofanya sasa. Alivyoona wale pepo wako dirishani, mimi nikafanya mkono wangu namna hii, wakapigwa. Sasa yeye anawaona akacheka, anasema ah, wameanguka. Nikamwambia sasa sikia, unajua kwa nini nafanya hivi? Sipendi mtoto, hata wewe pia, uwe tegemezi kwa habari ya maombi. Kwa sababu kuna siku mchungaji hutampata, mzee wa kanisa humpati, mwinjilisti humpati, utafanya nini? Nikamwambia sasa leta mkono wako. Junior akaleta mkono. Nikamwambia hizi nguvu Mungu alizonipa nazihamishia kwako. Akaleta mkono wake pale, nikamshika namna hii. Nikamwambia wakija piga hivi hivi kama ninavyopiga. Akasema sawa. Tunapiga story na mama yake na mama yake mdogo, tunaongea tunaongea tunaongea. Baada ya muda kidogo tu, maana huwa anawaona wakija, alafu wakija anapoteza fahamu. Akasema wale wanakuja. Nikamwambia mimi sihangaiki na wewe, unajua cha kufanya. Akageuza mkono hivi kwa jina la Yesu. Ile kamefanya tu hivi. Akasema wamepiga somersault kabisa hivi. Nikamwambia sasa unisikilize. Huyu Yesu aliyenipa hizi nguvu ni mwokozi wako pia. Na wewe amekupa hizi nguvu. Unajua tangu niondoke mara ya mwisho sijawahi kumwombea tena. Na si kwamba eti hawakumchezea zaidi, walijaribu. Mpaka kuna wakati wakawa wanamzuia hata kwenda kanisani. Lakini mama yake anamkumbusha, anaambia Pastor alikuambia Yesu amekupa nguvu, zitumie. Si tumeambiwa, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Haleluya. Mtoto wa mwisho alikuwa ni wa Pathfinder, alichukuliwa kule Bagamoyo. Walimteka nyara mtoto zamani. Na nilikuwa nafundisha kwenye makambi. Msione jinsi wanavyokaa hapo wananisikiliza, unadhani hawanielewi. Ndio maana natumia mifano mingi ili mpaka mtoto wa chini aelewe. Akawa anasikiliza tu nafundisha kwenye makambi. Kumbe Mungu alikuwa anakaandaa kale katoto. Walikateka nyara siku moja. Watu wenye gari kubwa wakaja wakapatia pipi, kakalala usingizi. Beba kwenye gari. Kakaja kuamkia kapo msituni. Ile kuamka hivi kenye kanatusimulia kanasema nikaona watu wamefunga manguo meusi wako hivi. Anasema nilivyoona hivi. Anamwambia mama yake sasa. Anasema nilivyoona tu hivi nikakumbuka Pastor Mbaga alivyo kwenye makambi. Alituambia hata kama tukishindwa kuomba tuseme tu Yesu nipiganie. Anasema nikakumbuka hayo maneno pale pale. Kakasema Yesu nipiganie. Pale pale yule bosi wao akaanza kumwambia mmemleta wa nini huyu? Sema ndio uliyesema. Sema simtaki huyu. Kumbuka nakwambia ninavyosimuliwa Katoto kanasema ghafla kakaona joka kubwa linakuja. Hakakumbuki nini kiliendelea baada ya hapo. Ila mwishoni kanakumbuka wakati kapo kwenye makaburi fulani hapo Bagamoyo hapo. Kuna watu wakapita wakamuona mtoto wa fulani huyu, wakamuokota pale, wakamuuliza, taarifa zilishaenda mpaka polisi wakati huo na nini. Basi mtoto ameshapatikana, akasimuliwa akasema mambo ya kishirikina haya achana nayo. Lakini kakawa imara. Nisikilizeni ndugu zangu mlioko hapa. Ufalme wa kwetu una nguvu kuliko ufalme wa kwao. Usije ukatishika hata kidogo. Yesu wetu ana nguvu kubwa. Yohana wa kwanza 4:4 anasema hivi: ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda. Haleluya! Nanyi mmefanya nini? Mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Eti mtoto wa Mungu unahama mtaa kwa sababu kuna wachawi. Aibu yako mwenyewe hiyo. Wao ndio wanatakiwa wahame mtaa. Na unawahamisha kiulaini kabisa. Achana na hii habari watu wanakutishia, kwa sababu kuna watu wengine kwenye mimbari au wana maombi au wahubiri wanakutishia mpaka unamwona kama shetani ana nguvu kubwa. Anakuambia ukijaribu kupambana na wachawi katika mtaa ujipange, maana wote wataelekea kwako. Waache waelekee, kwa sababu aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Waache waelekee, watakiona. Haleluya, haleluya. Mi washanibipu mpaka kwenye hoteli, bipu kabisa, lakini bado na ukimwona shetani anakushambulia, acha kuomba maombi ya kubembeleza. Wewe unasikia kabisa lipaka linalia ambalo una ushahidi kabisa, masaa ni yale yale, staili ile ile, alafu unasema tu Mungu Baba, Mungu mkuu. Ni rahisi namna hii. Likipiga makelele yake hapo, wewe amka tu namna ile, liambie na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, rudi ulikotoka, alafu lala. Haleluya. Simple, acha kukesha. Eti unafunga na kuomba. Unasema kwani unafunga paka? Unafungia paka. Mwingine alikuwa anasumbuliwa na panya. Panya wa ajabu ambao ukiwasha taa wanapotea. Hangaika nao, hangaika nao. Lakini kila wakija wale paka, kuna tukio linatokea pale nyumbani. Nikamwambia unaombaje? Naomba tu Mungu anipiganie. Nikamwambia haya. Yaani ile unasema Mungu anipiganie, hata shetani ni mwenyewe anasema huyu hajui silaha alizonazo. Hata malaika wenyewe wanatazama wanasema tumepewa tumlinde, lakini hata haelewi kututumia.
Maana sisi tunasubiri command. Tukisikia teketeza tunafanya nini? Sasa mchungaji niombeje? Nikamwambia ni rahisi tu. Wale paka wakija, kwanza usikupe stress. Ukiwasikia hilo wewe waambie tu na waamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, muondoke. Au moto wa Mungu wateketeze. Simple. Baada ya hapo nenda kalala. Sasa nikisikia wanaendelea, nikamwambia si malaika wapo wanafanya kazi. Wenda ikawa sasa hiyo malaika ndio wanakusanya vitoto vyao. Wewe unahangaika unasema mbona hawaendi? Mungu wetu ana nguvu sana. Naomba usimame. Sitaacha kuita watu kwa ajili ya ubatizo. Siku ya Sabato ndipo ubatizo wetu utafanyika. Na inawezekana uko hapa unahitaji kubatizwa. Kuna wale ambao mlishajitoa tayari, endelea kuja hapa mbele. Tembea uje hapa mbele ili tuweze kufanya maombi kwa ajili yako. Asante sana. Na kama leo ni siku yako ya kwanza ya kujitoa, na wewe sogea. Sogea, sogea, sogea. Sogea. Inawezekana leo ni mara yako ya kwanza, na wewe jiunge na wenzako. Kama una ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekutendea, peleka jina lako kwa mzee wa kanisa au andika ushuhuda wako, tutakusomea. Endelea kutembea, endelea kutembea. Ambao unahitaji kubatizwa, tembea, tembea. Tembea.
Ambao wamesimama na wale ambao mnatuangalia kwa mbali, wakati karani wetu anaendelea kuandika majina ya watu ambao wanakwenda kubatizwa, nisisitize hili tena na tena. Aliye upande wetu ana nguvu sana. Hata kama shetani apige makelele kiasi gani, usikie kelele katika masikio yako, usije ukapoteza focus. Usipoteze mwelekeo. Sisi tunaoishi kwenye Agano Jipya tuna faida kubwa kuliko Agano la Kale. Zamani Roho Mtakatifu alikuwa anatolewa kwa kipimo, lakini kwenye Agano Jipya anasema anamtoa Roho bila kipimo. Sisi ndio watu wa kushangilia kuliko wote. Najua kuna mtu ananisikiliza, unapitia mashambulizi magumu na mazito. Inawezekana katika ndoa yako, inawezekana katika shule, inawezekana katika biashara, inawezekana shambani, inawezekana katika watu uliowaamini sana. Na kusihi kuanzia leo usiongee juu ya anayekushambulia, ongea juu ya Mungu wako. Umemsahau huyu aliyegawanya bahari ya Shamu. Umemsahau huyu ambaye alikuwa anawalinda watoto wake kwa nguzo ya moto. Usimsahau huyu ambaye aliwavuta wote wa Misri wakaingia kwenye bahari akawafunika. Acha Mungu ajitetee mwenyewe katika maisha yako. Huo ugonjwa ambao umekushambulia mpaka umeogopa, acha kuomba staili ya kusema Mungu niponye, Mungu niponye. Unaomba maombi ya kibinafsi, mwambie ondoa huu ugonjwa kwa utukufu wako wewe, ili watu wajue.
Safi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Wakati huu Mzee Paul utatupatia ombi hapo hapo ulipo. Paul huyu huku, kama nitakuwa nimekosea naomba tupatie ombi.
Na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako Bwana litukuzwe sana katika masaa haya ya jioni. Umekuwa pamoja nasi katika masaa ya asubuhi, hata ilipokuwa mchana, na sasa ni jioni, tukiwa tumepiga magoti katika kanisa lako hili takatifu. Tunakusihi, sisi ni wana wako, sisi ni watoto wako.
Ndio.
Tumekuja kama tulivyo. Tunazo shida nyingi katikati yetu, lakini shida iliyo kubwa sana katika maisha yetu ni namna tunavyotembea na dhambi katika maisha yetu. Jioni hii ya leo tunakusihi tusamehe uovu wetu.
Amen.
Tutakase kwa damu yako iliyomwagwa pale msalabani.
Amen.
Ili tuweze kuishi katika maisha matakatifu katika masaa yaliyobaki katika maisha yetu. Kadri unavyozidi kutupatia uhai katika maisha haya, tunakusihi endelea kutupatia nguvu za ushindi katika maisha tunayoyapitia. Katikati yetu wapo wagonjwa. Katikati yetu wapo waliokuja na shida zao. Katika mashamba yao yapo matatizo. Katika biashara zao ipo shida. Katika kazi zao, katika ofisi zao yapo matatizo lukuki yaliyojaa. Kristo, katika jioni hii leo tukiwa tumepiga magoti, tunakusihi ukaweze kusikia maombi haya.
Amen.
Kila mmoja wakati akileta shida zake katika madhabahu haya, msikie kwa kadri ya mapenzi yako.
Amen.
Tusaidie kutembea katika nuru ambayo umetupatia katika jioni ya leo.
Amen.
Tusaidie kukutafsiri katika tafsiri zilizo kubwa zaidi katika maisha ya kiroho. Kupitia somo hili ambalo tumepata katika jioni ya leo kupitia kwa mtumishi wako, tunaamini ya kwamba ni sauti yako tumeisikia kupitia kwa Pastor Mbaga.
Amen.
Tusaidie kutembea katika njia hiyo. Tupatie imani iliyo kubwa zaidi pengine kushinda ile tuliyokuwa nayo hapo awali.
Yes.
Ili tukaweze kutambua ya kwamba Ni wakati gani tukusikilize wewe na wakati gani tumkemee yule mwovu anayeleta hisia ya kwamba sisi tumeshindwa. Nasi tukaamini ya kwamba kwa sababu tuko pamoja na wewe tutatembea katika njia iliyo safi.
Amen.
Tusaidie tena kwa mara nyingine. Tulete mahali hapa kwa siku nyingine kwa ajili ya utukufu wako, katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Baba, asante kwa kusikia maombi hayo. Sasa kila aliyefika hapa na anayetusikiliza kwa umbali wowote, tuunganishe kwa kitu kimoja. Tupe ushindi wa dhambi. Tupe ushindi wa kila aina ya changamoto. Tufundishe namna ya kupigana.
Amen.
Maana vita ni ya kwako, sio ya kwetu.
Amen.
Sisi ni askari tu katika shamba na katika jeshi lako.
Amen.
Mafunzo yote tuyatoe kwako. Tusamehe tulipotafuta mafunzo kwingine. Tusaidie tutembee katika njia yako.
Amen.
Ponya magonjwa, ponya kazi, ponya miili, ponya roho. Na waliojitoa kwa ajili ya ubatizo washikilie kwa mkono usioonekana.
Amen.
Shetani asije akawasumbua tena.
Amen.
Wape ushindi wa dhambi katika maisha yao.
Amen.
Ili maisha yao yakaonyeshe badiliko.
Amen.
Hata wanaowaona wakakiri kwamba hawa wamekutana na Yesu.
Amen.
Kilichoandikwa kwenye boksi hatukijui, ila wewe unajua. Tenda muujiza.
Amen.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.